Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii leo kusikia neno lake. Asante Mungu pia kwa ajili ya walimu wetu wote wanaotuongoza. Mungu azidi kuwaongoza na awape ujasiri wa kusema kweli ya Kristo Yesu. Nasi pia Mungu atuangazie akili zetu tufahamu maandiko yake matakatifu, tuyazingatie na kuyaishi ili tuwe mashahidi wake katika ulimwengu huu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina. Karibu ndugu zangu, leo ni utangulizi wa kitabu cha Habakuki. Nitaanza kwa kusoma. Maana ya jina la Habakuki ni embraced by God. Embraced by God, anayekumbatiwa na Mungu. Ni nabii kama Nahumu ambao hatuna taarifa zao zaidi. Lakini tunaweza kujua alitabiri miaka ya 600 BC. Historical background kwa ufupi ili kuelewa kitabu. Kipindi Habakuki anatabiri, tayari makabila yale 10 ya Israeli yalikuwa yameshachukuliwa. Yalibaki makabila mawili ambayo ni Yuda. Kipindi kifupi baada ya mfalme Josia, ni kipindi kifupi baada ya mfalme Josia kufariki. Josia alikuwa mfalme kipindi Yeremia yupo. Na Yeremia alimuonya asiende kupigana na Farao Neko kwenye vita ya Megido. Na kwa sababu alikuwa kijana mdogo, miaka 32, hakusikiliza la mtu, lakini alikuwa mfalme mzuri sana. Josia alilelewa vizuri na alianza kutawala na miaka 8 tu. Hivyo hakumsikiliza Yeremia nabii, akafosi akaenda vitani, akapigwa mshale wa kifua, akalia akisema ameumia sana. Wakamkimbiza kumrudisha Yerusalemu, lakini hakupona, akafa. Israeli wamewahi kulia kwenye matukio mengi, lakini maombolezo na kilio walicholia alipokufa Josia yamenukuliwa kwenye Biblia kuwa walilia kilio kikubwa sana, taifa waliumia sana. Na mojawapo ya mtu aliyeumia pia alikuwa Habakuki, kwa sababu alipokufa tu Josia ndipo walifuata wafalme kama wanne ambao walikuja kumalizia kabisa hili taifa, ambao ni Yehoahazi, Yehoyakimu, Yehoyakini au Yekonia, akaja Sedekia mwisho. Alipoingia Yehoyakimu mtoto wa Yosia madarakani, nchi ikarudi kwenye uovu mwingi sana, na ni muda mfupi baada ya baba yake kuondoka. Hapo ndipo Habakuki alipoyaona hayo, alienda kufanya maombi, kulia kwa Mungu. Aina ya maombi aliyoyafanya yanaitwa dialogue prayer. Ni maombi ya mjadala na Mungu, na maswali yake yalikuwa kidogo magumu. Ukisoma sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, swali lake kubwa, kwa nini Mungu hafanyi chochote kwa waovu wanafanikiwa na wenye haki wanaumia? Hili swali limekuwa likisumbua sana watu. Na mwalimu anasema ni kitabu kizuri sana. Tunapokutana na swali kama hilo, kama Mungu yupo, kwa nini waovu wanafanikiwa? Wanafanya uchawi, wanatoa kafara, wanafanikiwa. Lakini sisi tunaenda kanisani, tunaomba, lakini hali zetu zinazidi kuwa mbaya. Hili swali alisumbuka nalo Ayubu, Yeremia sura ya 12 mstari wa kwanza, Zaburi 73 pia wameuliza swali hili. Na mimi niliposikia kuhusu Zaburi nilienda kuitafuta Zaburi nikasoma na nikakutana na swali hili, na hili swali likawa limejibiwa katika Zaburi ya 73. Kwa hiyo mtu ukipata chance, hebu nenda kasome Zaburi ya 73, utapata jibu zuri na utakuwa na amani sana sana sana. Okay, naendelea. Hili swali alisumbuka nalo Ayubu, Yeremia sura ya 12 na mstari wa kwanza, Zaburi ya 73 pia wameuliza swali hili. Na hii mara nyingi huwasumbuaga sana wana maombi wanaoendaga kuomba halafu wanaanza kujilinganisha. Niseme tu, unaruhusiwa kuomba kwa kuuliza maswali, sio dhambi. Ila unaweza kukosea kwa sababu ukienda kuomba ili usikosee, ujiandae kwa yafuatayo. 1, Mungu akiona swali lako ni la kitoto na la kijinga hata kujibu. Pili, Mungu akiona majibu ya hayo hata akikujibu hayatakusaidia, yatakuharibu, hata kujibu. 3, akiamua kukujibu maswali usitegemee utakuwa mshindi. Hakuna aliyewahi kufanya maombi ya hivi akamshinda kwa hoja. Hivyo ukijichomeka kwa maombi ya hivi, jiandae kupata majibu ambayo wewe utashindwa, na ndicho kilichowakuta wote waliowahi kufanya maombi ya namna hii. Kwa nini Habakuki alikuwa anavunjika moyo? Kwenye moyo wake na akili yake, kama sisi wanadamu, kama sisi sisi wanadamu ambaye akienda kwenye maombi anakuwa na mapicha picha yake na majibu yake. Alikuwa analiona taifa la Ashuru linapoteza ushawishi na nguvu. Yeye aliamini alipoomba mwanzoni alitegemea atakayekuja kupindua serikali ya Yuda chini ya Yehoyakimu mtu pekee ni Mungu. Aliruhusu jeshi la Ashuru lije lilipige Yuda, halafu utawala uondoke madarakani. Yeye akafikiri hivyo afurahi. Hivi vitu ndivyo vinawatesaga Watanzania. Hivi vitu ndivyo vinawatesaga Watanzania. Juzi kati nimepata mwaliko wa kuhudhuria mkutano wa chama tawala Dodoma. Kama mtumishi wa Mungu nikapata nafasi ya kuhudumu kwenye ibada ya maombi ya kitaifa, nikaenda. Nikawa naona message za watu wanaotukana, wanaoponda, nikawa nacheka huku najifunza. Nikawa siwalaumu, ila nilikuwa najifunza kitu kwamba kuna watu wana kiu ya haki na wana uchungu na wamechanganya hasira kiasi wanataka hii nchi itokee hata bomu moja lilipige tuishe wote, huku wakiamini likipiga wao watasurvive kwa kuwa wanajihisi ni wenye haki. Watu wa hivi hata wakienda kuomba maombi huwa wanaweza kuombea mabaya nchi yao, wakitegemea wao hawataguswa na lolote baya litakalotokea, watakuwa salama. Na wala ukikutana na watu kama hao usiwalaumu na kuwaona wajinga. Ndivyo wanavyoonaga kuwa mbona watu wanazidi uovu, viongozi waovu, serikali ovu, raia waovu, vyama viovu, na wanaona kila mtu ni muovu isipokuwa wao ndio wenye haki. Kwa hiyo hata wakikuona unaomba wanahisi kwamba hujui kuomba. Wakikuona hata unasalimiana na watu ambao wao wanawachukia, wanakuchanganya kwenye kundi moja. Hali ningepata watu wa kuwafundisha kitabu cha Habakuki wanaweza kunielewa vizuri hasa kwa sababu wana maumivu kama aliyokuwa nayo Habakuki. Kwa hiyo Habakuki alipokuwa anaona tumaini lake taifa la Ashuru litakalo ipiga Israeli na kuiondoa madarakani, kwa sababu walijua wao hawawezi kuipindua serikali ya Yehoyakimu, na mfumo ndio ule ule, Habakuki alichanganyikiwa. Majibu ya Mungu kwa Habakuki kuanzia mstari wa 6 mpaka 11, akaanza kumjibu akamwambia, usijali, naliandaa taifa jingine la Babeli. Mungu anaeleza taifa litakalokuja kupiga kuadhibu ile nchi. Usifikiri nimenyamaza kimya, kuna jambo nalipika kimya kimya. Hapa naomba niongezee kitu kingine. Mara nyingi mtu anayeomba hivi huwa anakuwa anamwamini Mungu kuwa ana majibu, lakini anakuwa ameingia kwenye mgogoro wa fact. Anazo fact au uhalisia wa mambo uko tofauti, kwa hiyo unatokea mgogoro kati ya imani na fact. Fact na faith zinakuwa contradicted. Ndio maana watu wengi wanaombaga hivi. Au anamuona Mungu ha make sense, kwa nini amenyamaza kimya? Au anamuona Mungu ha make sense, kwa nini amenyamaza kimya, vitu vinaendelea? Watu wazuri wenye haki wanakufa, wanaangamia, wanafilisika. Why? Kwa nini? Kwa sababu fact na faith zimejicontradict, na Mungu anajibu kuwa anajua anachokifanya. Na mara nyingi ukiona fact na faith zimejicontradict, ukianza kuona kama Mungu ha make sense, ogopa sana. Muda ambao Mungu anaonekanaga amekaa kimya ndio huwa anapikaga vitu vya hatari sana. Majibu ya Mungu yalimvuruga kabisa Habakuki, kwa sababu aliona taifa la Babeli likija kwa maelezo haya ya Mungu halihurumii mtu na wala halibakishi kitu, ni ovu, ni baya kiasi kwamba halitajua nani ni mwenye haki, nani ni mbaya. Habakuki akarudi tena kwenye maombi, akamwambia hii ni zaidi sana. Huwezi kuinua watu waovu wabaya kuja kuadhibu wenye haki. Ikaanza kumsumbua, na kweli Yuda wamefanya dhambi. Ni kweli Yuda wamefanya dhambi, lakini ukilinganisha Yuda na Babeli, Wababeli ni waovu zaidi ya Yuda. Kwa nini Mungu akawatafuta watu wabaya zaidi kuwaadhibu Yuda? Ghafla akaanza kuona Yuda ni wenye haki kuliko Babeli, wakati mwanzoni alikuwa analalamika. Tabu ya Ya maombi ya kujilinganisha na mtu mwingine. Kuna mtu unaweza kujilinganisha naye ukaona ni mbaya, ni kwa sababu hujakutana na mbaya zaidi. Hii hata wenye ndoa jifunzeni. Unaweza kupata mchumba au mume au mke ukamchoka, ukahisi kabisa umechemka. Unajua kuna wanaume anahisi kama alijichanganya tu, na wengine mna midomo mibaya mpaka mmeropokea wake zenu kuwaambia eti ni vile tu nilijichanganya. Unahisi kama hukutakiwa kumwoa huyo. Ukiangalia alivyo mweusi au mweupe au mfupi, ukimwangalia umemzoea, unamuona kama hafiti, mpaka unajiona kama amekurudisha nyuma, yaani kama ulichelewa, ungepata mwingine yule unayemwazia. Kuna kadada au kakaka unakaona huko, unaona ungempata huyo, kumbe ni kwa sababu tu hujamfahamu huyo unayemwazia. Unalinganisha, unahisi uliye naye ni mbaya. Siku Mungu angekuwa anaruhusu, jichanganye tu umpate huyo unayemwazia kuwa ni mwema. Utakaa naye wiki mbili, utamrudisha kwao na utamrudisha kwao mke au mumeo wao. Mungu atusaidie hapa. Kuna watu, Mungu atusaidie hapa. Mimi nilikuwa kidogo wakati nasikiliza hii voice kidogo nilikuwa nacheka afu napata na mshangao. Mungu atusaidie hapa kwa kweli kabisa. Huwaga tunaonaga hivi mara nyingi hatuthamini kitu tulicho nacho. Mungu atusaidie hapa. Kuna watu wanaonaga wabaya kwa sababu hatujakutana na wabaya. Mwalimu anaendelea kusema comparison hazifai kulinganisha. Comparison hazifai kulinganisha, hakufai. Mungu akikupa kitu kitunze, usikilinganishe. Hujakosea, huyo huyo ni wako, anakufaa, ndiye anayeweza kukuvumilia gubu na mbwembwe zako. Anyway, nimekuwa mwalimu wa ndoa, tutoke huko, mwalimu huyo alikuwa anasema. Asante mwalimu, binafsi nimepata kitu. Mungu ambariki mwalimu wetu. Mimi nilikuwa nimeongezea tu hapo. Nitaendelea, mwalimu aliendelea. Kwa hiyo Habakuki akaanza tena kulalamika, Babeli ni wabaya sana. Akaanza kuomba kwamba mbona unataka kuwadhuru wenye haki. Ukisoma sasa sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4 utaona analalamika juu ya hilo. Na staili anayo complain ndio ananichekesha. Habakuki alipoona hivyo akazira, akanuna, akakasirika. Hajapenda majibu ya Mungu na hajakubali kwamba hawezi kujibizana na Mungu ukamshinda. Habakuki akaenda kwenye mnara wa mji juu, akakaa, anasema mimi sishuki kwenye mnara, nitakaa kwenye zamu yangu nione utakalolifanya. Akifikiri anampiga biti Mungu, anachungulia aone namna gani Babeli wanakuja na aone Mungu, je, atatekeleza kweli hilo? Habakuki kwa ufupi alikuwa mtata. Ndipo Mungu akamtokea akamwambia, sio kazi yako kukaa kwenye mnara. Shuka Habakuki. Ninaposema kitu kibaya kinakuja, nitarudia tena. Ninaposema kitu kibaya kinakuja, wewe kazi yako sio kukaa kwenye mnara kusubiri kitakachotokea. Shuka ukawaonye watu. Andika hii ndoto, maono, ukutani, kwenye barabara, kwenye miti, mtaani, ili kila anayesoma achukue tahadhari, kwa sababu ndoto hii lazima itokee. Usifikiri natania na paraphrase ili uweze kunielewa, kwa sababu watu wengi najuaga mmetengeneza somo lenu la kuandika ndoto hapo. Mwalimu anasema hivi, alikuwa anaongelea haya, alikuwa ana paraphrase, anarahisisha ili tuweze kuelewa, kwa sababu anasema watu wengi najua mmetengenezaga somo lenu la kuandika ndoto hapo. Wala Mungu hakumaanisha kuandika ndoto, alimaanisha aende mtaani akawaonye watu kuwa Babeli anakuja kwa sababu ya dhambi na uovu. Jamani, tusiwe tunaandika ndoto. Mwalimu alisema hapa. Mwalimu, Mungu hakumaanisha kuandika ndoto kwenye madaftari. Ni lugha ya picha hivyo ilitumika. Kwa hiyo akaenda na haya maono ya sura ya kwanza yote akaenda mtaani kuandika. Kwa hiyo kuandika kwake yeye mtaani ilikuwa ni kusema kwa watu, sio kuandika kwenye karatasi mwalimu alivyokuwa anasema, na ndivyo nilivyoelewa. Lengo kila anayesoma akimbie. Na kuna tafsiri mbili hapa. Tafsiri ya kwanza ni kwamba kila atakayesoma hii ndoto akimbie, atafute namna ya kujinusuru, na kila atakayekuwa anakimbia jeshi likija awe anasoma na ajue Mungu alishasemaga. Ndio ilikuwa lengo la Mungu. Mstari wa kwanza na wa nne unamaanisha hivyo, ndoto inakuja na inatimia, sidanganyi, sitanii. Hivyo Habakuki akaenda, hakuandika kwenye daftari, bali kila mahali akaenda kuandika, kuwaonya watu.
Alipokubali kuandika hii ndoto, ndipo Mungu akampa kitu kingine tena, mstari wa 6 mpaka mwisho kabisa. Mungu akamweleza hatma ya taifa la Babeli litakavyoisha. Kuna mistari mingi sana wengine huwa hawaelewi, kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 20. Ni laana ole kwa taifa la Babeli, mambo mabaya yatakayowakuta Babeli kwa dhambi walizozifanya. Wababeli walifanya dhambi nyingi sana kwenye utawala wao. Walipokuja kushambulia hawakuheshimu maisha ya mtu, waliua na ikabidi kabla hajaja Habakuki akawalaani. Pia hawakuheshimu mazingira, walikata kila mti. Kuna moja ya sheria kati ya sheria 613 Mungu aliwapa Israeli, wakienda vitani wasikate mti. Haupigani na mti, unapigana na watu. Miti ni mali yangu. Kama unakata mti, kata tu unaohitaji kwa sababu ya vita. Lakini pia walipewa amri ya usafi, wasichafue mazingira, watembee na jembe kwa sababu Mungu atakuwa anazunguka pamoja nao kwenye kambi. Mnapojisikia haja chimbeni, kifukieni vinyesi vyenu. Kwa hiyo kila mwanajeshi alitembea na kajembe kake. Lakini Wababeli hawakuwa na sheria hiyo. Kambi zao zilijaa vinyesi, walifyeka miti wanayohitaji na wasiohitaji. Walikata na kugeuza jangwa kila walipopitisha jeshi. Laana mojawapo, walikata mizabibu pia waliharibu mali, walikuwa walevi. Kuna mstari unasema ole wake ampae jirani yake kileo. Huo mstari hauhusiani na pombe, ni lugha ya picha. Anamaanisha kileo au kikombe ni mateso. Mojawapo lugha ya Biblia inasema kikombe ni nyweacho mimi, nyinyi mnaweza kukinywea. Anamaanisha mateso nayopitia mimi mnaweza kuyapitia. Ndio hivyo hapa alimaanisha ole wake Babeli anayewatesa majirani zake, na wewe kikombe kile na sumu ulioiweka na wewe utakinywa. Maana yake ndiyo hiyo. Leo Babeli mnampiga, narudia, leo Babeli mnapiga, mnaua, lakini hayo unayoyafanya na wewe utayapata. Kwa hiyo mstari huu wa kileo hauhusiani na ulevi wa pombe. Japokuwa tunafahamu pombe ni mbaya, lakini kwa huu mstari sio mzuri sana unapotaka kumsaidia mlevi aache pombe, hauhusiani. Siku utakutana na mlevi msomi, atakucheka, atakwambia unaongea kitu usichokijua. Neno ole msilitumie hata kwa watoto wenu. Ole wako. Neno ole ni laana. Ndiyo maana hata Yesu alipokuja aliposema ole wako Kapernaum, ole wako Betsaida, ole wako Korazini, kwa sababu miujiza iliyofanyika kwako ingefanyika Tiro na Sidoni wangetubu. Utagundua ile miji iliyotajwa lile eneo la Israeli. Kuna miji hiyo Yesu aliitamkia ole, na kuna mji unaitwa Tiberia haukutamkiwa. Hakuutamkia. Ole wale wanaoendaga ole, haukutamkia ole. Wale wanaoendaga Israeli. Nilikuwa namsikiliza mzee mmoja hivi, hiyo miji Korazin, Betsaida na Kapernaum haipo, ni magofu mpaka leo. Anasema kwa sababu Yesu aliilaani, lakini ule mji ambao haukulaani Tiberia ndio upo mpaka leo. Ni mji mzuri, na kila taifa lililotamkiwa ole tunayosoma haya yote yalikuwa yanapotea. Kwa hiyo neno ole ni laana ya kiwango cha juu ambacho ikimpata mtu hakibaki kitu. Watu wengi wanafikiri ole ni kitisho. Ole sio onyo, ni laana. Kwa hiyo usimtamkie mtu. Kwa sababu Habakuki ametumwa na Mungu, ukisoma mstari wa mwisho kabisa anamalizia kwa kusema mataifa yote yanyamaze kimya, Mungu yuko hekaluni. Maana yake Habakuki ameanza kuelewa kwamba Mungu ndiye anayehukumu, iwe tunamuelewa au hatumuelewi. Tunapaswa kumwamini, na amegundua Mungu amenyamaza hekaluni na sisi tunyamaze kimya, anajua anachokifanya. Sura ya 3, Habakuki anaamua kuimba wimbo. Anatua mzigo kwa kumsifu Mungu. Sasa amemuelewa, amejua anachoenda kufanya. Amejua kwamba hakunaga mtu mwema kumzidi Mungu. Hakuna mtu mwenye idea nzuri kumzidi Mungu. Ndiyo maana tunaposoma Biblia, ukiwa na fakti zako usije ukijiona wewe una huruma kumzidi Mungu. Ukawa Nitarudia, ndio maana tunaposoma Biblia ukiwa na fakti zako usije ukujiona wewe una huruma kumzidi Mungu. Fakti na faith zikigombana, baki kwenye kuamini Mungu. Na sura ya pili imesema mwenye haki ataishi kwa imani. Na Mungu alimwambia Habakuki atakapopiga wenye haki watasurvive kwa sababu ya imani, sio kwa fakti. Wale wanaoendelea kumwamini Mungu na kuniamini, wale wataendelea kuamini na kuamini wataishi kwa imani. Na hili neno mwenye haki ataishi kwa imani limenukuliwa mara tatu kwenye Biblia. Katika Agano Jipya, Warumi sura ya kwanza, Wagalatia, Waibrania sura ya 10, na mara zote linamaanisha mtu atakayeendelea na imani na kumwamini Mungu hata kama fakti haziruhusu ndiye atakaye survive. Maana yake nini? Kila kitu Mungu atakachoenda kukileta hakutakuwa na fakti wala logic ya kumfanya asurvive. Ni yule mtu atakayemwamini Mungu wakati huo. Ndiyo message ya Habakuki. Na ukija sura ya tatu anapoanza kumsifu Mungu kwa kuwa ameelewa sisi wanadamu fakti zetu zinapogoma tunatakiwa kumwamini Mungu. Ikabidi aanze kuomba Mungu afufue kazi yake katikati ya miaka, kumbuka watu wako, na anasema katika wingi wa ghadhabu kumbuka rehema. Ukisoma vizuri, ameomba vizuri na mwishoni mpaka anamalizia anasema ni kweli dhahabu inaweza isitoe divai, tini zisiwepo kwenye mimea, lakini mimi bado nitamngoja Bwana na kumsubiri Mungu kwa ajili ya wokovu wake. Ni kitabu kizuri mno, natamani ukielewe. Sijajua kama nimetumia lugha nzuri ya kukufanya ukielewe, lakini tulia ukisome, ukimaliza kusikiliza hii voice, ukisome halafu utaelewa zaidi nini kilichokuwa kinaendelea kati ya Habakuki na Mungu. Naomba nimalizie kwa kusema popote utakapofika unamwamini Mungu, lakini unaona kwenye uhalisia wa maisha yako mambo yanaenda tofauti, usianze kubishana na Mungu. Mwamini Mungu, lakini unaruhusiwa kumuuliza maswali magumu. Mungu yupo tayari kujibu. Asipokujibu maana yake maswali yako ni ya kitoto. Akikujibu jiandae kwamba huwezi kushindana hoja na Mungu. Usianze kuleta mbwembwe na ujuaji, lakini pia akikukemea tulia. Na ushauri mzuri zaidi, mwamini Mungu ya kwamba yeye anaona kuliko tunavyoona, anajua kuliko tunavyojua, anawaza mema kuliko tunavyowaza mema, atafanya mema na yuko fair kuliko unavyoweza kujifanyia fair na kujifanyia mema mwenyewe. Omba Mungu, muamini Mungu, msifu Mungu. Mzigo wa Habakuki aliutua kwa kumsifu Mungu. Ndiyo maana sura yote ya tatu ni wimbo. Aliamua kumsifu na kumwamini Mungu hata kama hamuelewi. Nitarudia tena, aliamua kumsifu na kumwabudu na kumwamini Mungu hata kama hamuelewi. Tumsifu na kumwamini Mungu hata kama hatumuelewi vitu vile ambavyo vinatokea katika maisha yetu. Mungu akubariki. Mwalimu anasema Mungu akubariki, nami nimerudisha kwa kusema Mungu ambariki pia mwalimu wetu. Jina la Bwana lihimidiwe sasa na hata milele. Amina. Mwisho wa utangulizi wa kitabu cha Habakuki. Naamini Mungu atasema nasi kupitia kitabu hiki. Kuna mengi ya kujifunza. Hata kama hatuelewi, tumwamini Mungu na tutafute njia ya kumsifu Mungu. Vinywa vyetu vimsifu Mungu badala ya kulalamika na kusikitika. Hatuwezi kumuelewa Mungu kwa sababu akili zetu si sawa na akili za Mungu. Mungu atusaidie sote. Jina la Bwana lihimidiwe. Amina.